Mfahamu Padre Pio, moja kati ya viongozi wa dini maarufu sana kuwahi kutokea duniani. Anayetajwa kuwa alikuwa na imani kali sana ya dini yake. Alikuwa ni muumini wa kanisa la Katoliki, raia wa Italia, alizaliwa Mei 25 mwaka 1887 na kufariki Septemba 23 mwaka 1968. Dalili za kuijua dini yake ndani yake zilianza kuonekana tangu akiwa mdogo, kwani mara kadhaa alikuwa anadai kuwa amezungumza na malaika, Yesu pamoja na Bikira Maria. Septemba 21 mwaka 1910, akiwa na umri wa miaka 23, wakati ametawazwa kuwa mtawa, alitokewa na vidonda katika mikono na miguu yake. Mfano wa vidonda hivyo ni kama vile alivyovipata Yesu kutokana na kusurubiwa msalabani. Vidonda hivyo alikaa navyo kwa miaka 58 bila kupona. Ajabu ni kwamba siku tatu tu kabla ya kifo chake vidonda vyote vilipona. Padre Pio anaelezwa kuwa alikuwa ana uwezo wa kuisoma nafsi ya mtu na kujua mtu huyo anawaza vitu gani, na hata ilikuwa muumini ukienda kuungama dhambi kwake, baada ya kutaja madhambi yako anakwambia kabisa kuwa dhambi fulani na fulani umezisahau, tubu zote. Machi 21 mwaka 1912, Pio alimwandikia barua padre mwenzake Agostino, akiandika mambo mengi ya miujiza ambayo Padre Agostino alikiri kutoelewa na ikaelezwa kuwa ni mambo yanapatikana katika kitabu cha siri cha Maria Gemma aliyefariki mwaka 1903 akiwa na umri wa miaka 25. Kama ilivyo kwa Padre Pio ndivyo alivyo pia Maria, naye alipata makovu hayo Juni 8 mwaka 1899 akiwa na umri wa miaka 21. Alidai pia kuwa huongea na malaika mbalimbali, Yesu na hata Bikira Maria, ambao walikuwa wanampa jumbe kadhaa kuhusu mambo yajayo. Baada ya barua hiyo, Padre Pio alikataa kwamba hana kitabu hicho kilichowahi kuandikwa na Maria ambaye aliitwa pia Bikira Maria. Septemba 20 mwaka 1918, Pio alikiri wazi kuwa katika maombi yake hakuwahi kuomba apone madonda hayo yakiwemo ya miguu na mikononi kama mtu alipigiliwa misumari. Kama ilivyo kawaida, wanasayansi ni lazima watie miguu katika kila jambo linaloonekana kuiteka dunia. Walifanya uchunguzi wao katika hili pia, na mwaka 1954 walisema kuwa madonda hayo Pio aliyatengeneza tu mwenyewe kwa kujidondoshea asidi aina ya carbolic. Mwaka 1947 Padre Pio alimponya upofu msichana Gemma de Giorgi wa umri wa miaka 7 aliyesafiri na bibi yake hadi San Giovanni Rotondo kumwona Padre Pio. Gemma alizaliwa bila pupils za macho, hivyo kuambiwa hataweza kuona katika maisha yake yote. Mwaka 1947 Padre Pio pia alikutana na Padre Wojtyla wa Poland. Mbali na mazungumzo mengine, pia akamwambia ajiandae kuwa kiongozi mkubwa wa kanisa duniani. Kweli mwaka 1978 Wojtyla akatangazwa kuwa ndiye papa mpya wa kanisa Katoliki duniani miaka 31 baada ya utabiri. Wojtyla ndiye Papa John Paulo wa pili, alikuwa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 2005. Mwaka 1962 Padre Wojtyla alimwandikia barua Padre Pio akimwomba kumwombea rafiki yake Wanda Poltawska alikuwa anaugua kansa, huku akimwambia kuwa amebakiza miezi 18 tu ya kuishi. Baada ya Pio kupokea barua hiyo, alimwombea na kansa ikapotea. Wanda alizaliwa mwaka 1921, yuko hai mpaka sasa, ni mwandishi na mwanafizikia kutoka Poland. Aina hii ya kansa kupotea kimaajabu inaitwa spontaneous remission. Hata madaktari walishindwa kuelezea imekuwaje Wanda hana kansa tena. Septemba 21 mwaka 1968, akiwa anatimiza miaka 58 tangu apatwe na stigmata, hali yake ilianza kuwa mbaya. Hatimaye akafariki Septemba 23 mwaka 1968 akiwa na umri wa miaka 81, ikiwa ni siku tatu baada ya kuanza kuugua. Cha ajabu ni kwamba katika siku hizo tatu akiwa amepata stigmata, vidonda vyake vyote vilikuwa vimepona kabisa. Machi 3, 2008, ikiwa ni miaka 40 imepita tangu afariki, kaburi lake lilianza kuumuka, hali iliyopelekea mabaki ya mwili wake kuondolewa kaburini humo, na sasa yapo katika sehemu maalum ya makumbusho mjini San Giovanni Rotondo nchini Italy. Jogoo Msakuraji.